Saseni, naitwa Chantel. Nimekuja hapa, nimeita Abel tuongee juu tulikosana juu nilienda na pesa zake. So wacha tuone venye kutaenda.
Okay, kwa majina mimi naitwa Abel. Nimeitwa hapa na Chantel tukuje tunegotiate tuone kama tunaweza rudiana. Though huyo mtoto alienda na pesa yangu mingi 200K. Sijui kama tutasikizana na yeye. Hata kama alining'oa meno lakini at least pesa yangu anirudishie, itakuwa sawa. But hiyo ingine tutaona. Chantel, serious ni wewe ndio umeniita hapa.
Eh, mi ndo nimekuita.
Chantel, si unaweza ita shetani akuje hapa kukuona.
Kwani ni vibaya nikikuita?
Chantel, before niongee, before niseme kitu, eka hapa 200K zangu za kwenda kujenga ushago.
We have to talk first. Hiyo ndo nimekuitia hapa.
Kuongea nini? Yaani mimi Chantel niende ushago nibembeleze usingizi, niombe usingizi kwa watu nikilala kwa vibanda za kuku.
Hiyo sio issue. That's why nimekuita tuongee.
Hakuna kitu tunaweza ongea na wewe Chantel. Chantel umenipitisha, yani nimepitia Chantel. Na hakuna mwanaume anaweza kuvumilia isipokuwa mimi kwa hii dunia. I swear.
We have to talk.
Hakuna kitu ambayo tutaongea. Chantel, mimi nilikuwa natembea kutoka Kasarani mpaka Ruiru. Nikienda mjengo na tama kina kuachia 300 kila siku. Wapi unaweza pata mwanaume kama huyo?
Saa 300 ni pesa.
Yes, sio pesa kwako, lakini kwa mtu mwingine ni pesa. Alafu narudi 5 naenda kubembeleza watu kukula ndimu na pilipili. Silikuwa nachoma mahindi.
So hatutaongea?
Tutaongea, si tunaongea kwani?
Na si you let the past be the past.
Hapana Chantel, hiyo Chantel nakwambia ile mambo umenipitishia walai, si mimi siwezi rudiana na wewe. Hakuna kitu ambayo tunaweza ongea na wewe. Imagine Chantel unakimbia na 200K zangu za kujenga na mama yangu ako OC. Hebu imagine hiyo ilikuwa nini?
Ndio maana nimekuita tuongee, ama uelewi?
Hakuna kitu ambayo kwani sielewi, kwani sikuongeleshi wewe?
Na si nimekuita tuongee, utashindia kitu moja.
Sikushinda kitu moja, sinaongea mambo ambayo nimepitia. Hiyo ni past ambayo nimepitia. Tena unataka tena turudiane ndio nianze tena kupitia mambo the same same hiyo ndio nilikuwa napitia.
Na si you let the past be the past. We have to talk first.
Hapana Chantel, wacha. Hakuna siku utapata Chantel mwanaume kama mimi. Imagine ulikuwa unanipiga kila wiki, kila wiki unanipiga kwa plot. Na kuna siku ushaisikia nikiambia hata majirani. Wapi utapata mwanaume anaweza vumilia kama hiyo mambo kama hiyo?
Okay, we uoni yako, unaona yangu.
Wewe unarudi saa 3 kwa nyumba, mimi nimekupikia, alafu tena naongea, unanirushia sufuria mpaka nikaangukia extension.
We ukienda kulewa ukuje kunisumbua hadi nikupanguzie matapiko yako, ulikuwa nadhani ulikuwa unanibeba aje?
Eh? Wewe ndio ulikuwa unalewa kati yangu na wewe, nani alikuwa analewa sana?
You.
Eh? Imagine Chantel unanirushia sufuria mpaka yani, na kama ungening'oa meno, eh?
Sasa sufuria ni kitu ya kulia.
Nini
Sufuria ni kitu ya kulia for sure.
wewe ushaipigwa nayo?
We venye ulikuwa unanipiga, hauoni yako, unaona yangu.
Chantel, wacha nikuulize vizuri, hata ukiuliza majirani, kati yako na mimi nani alipiga mwingine sana?
You are the one.
Eh? Mimi nilikuwa nakupiga kama umelewa.
Okay, we ukukuwa unalewa.
Ukisipolewa sikuanga na nguvu ya kukupiga wewe.
We ukukuwa unalewa.
Eh? Eh? Ati sikuwa nalewa.
We ukukuwa unalewa.
Mimi nilikuwa nalewa mara moja kwa mwezi, lakini wewe ni almost kila siku.
Mara moja kwa mwezi ndio nini? Ulikuwa unalewa kila siku unakuja saa 6 za usiku kwa nyumba. What's that?
Chantel, before tuongee kitu tunaweza negotiate hapa. Hebu weka hapa 200K zangu. Kama si hivyo, hakuna kitu tutaongea na wewe.
Tunaongea kwanza.
Eh? Kuongea nini sasa?
Si tunaongea kwanza turudiane ama?
Kurudiana nini? Nirudiane na mtu kama wewe Chantel?
Si we have to make things.
Wacha nikuulize kitu moja Chantel. Kati yangu na wewe, nani ameuma shida sana? Hata mtu ukikombea vile wewe uko na vile mimi uko, nani ametesa mwingine?
So tunaongea ama tuongei?
Eh? Ati tuonge vile hivyo tuko hivi tunaongea na si lazima tukiongea tuelewane.
Tunaongea ama tuongei? Utashinda ukileta issues za sufuria na pesa.
Hizo si nimepitia. Wapi nimepitia? Si nimepitia, si mimi ni lazima niseme niko na freedom of expression mpaka nijieleze. Eh? Chantel, nimepitia na kwa hii dunia hakuna mwanaume anaweza kaa na wewe isipokuwa mimi.
Okay.
Sikudanganyi. Sikudanganyi. Hizo vichapo ambazo ulikuwa unanipitishia kila siku, mambo ambayo ulikuwa unanipitishia kila siku. Chantel, tangu nianze kukaa na wewe, umeniona nikinunua kiatu? Niliaitembelea kiatu mimi?
Nani alikukataza kununua?
Hizo viatu natembeaga hizo nilikuwa naenda nachukua kwa mjengo naiba. Imagine mwanaume anakuachianga 300 kila siku, lakini hata kiatu ya kuvaa kwenda kazi hana. Mpaka tena niende kwa mjengo jioni ningoje watu watoke kwa mjengo ndio niibe kiatu.
Sasa ulikuwa unafanya kazi ukiiba viatu.
Sasa nilikuwa na pesa ya kununua kiatu. Silikuwa na save at least ndio tuende tujenge nyumbani, ndio tukienda nyumbani tusiombe usingizi, eh?
Tutajenga aje na hata kwetu hujawahi fika?
Na sasa hiyo 200 ulikuwa unakimbia nazo, ulikuwa unakimbia nazo na nini?
Kwa sababu kuwa unataka kumeet with my parents.
Na ati kumeet with your parents. Kwani kila mtu ameoa hapa Nairobi anaonanga wazazi wa mwingine?
Yeah. Yes.
Wapi umewaiona? Eh?
Pengi sana.
Na kwanza hiyo mapenzi yetu ilikuwa simple kama we stay, ilikuwa tu kitu ya kukaa hivi na tunaanzia hapa maisha. Eh?
Yeah, kuna different ya come stay na kuoana. Sasa hiyo ilikuwa come stay, si kuoana tunaenda kujenga.
Na siku hizi hiyo ndio process, siku hizi ndio hiyo ndio njia rahisi siku hizi.
Tulikuwa tunajenga tunaenda wapi?
Siku hizi kumekuwa na come we stay, hiyo ndio watu hiyo ndio imekuwa siku hizi hiyo ndio watu wanapenda. Eh? Hii mambo ingine ya process sijui kufanya sijui tufanye nini kuja ujue kwetu kuja. Hii ilikuwa mambo zamani, mambo zamani kabisa. Hakuna kitu kama hiyo.
Watu wengine bado tunafuatilia.
Hakuna. Chantel, mimi nakwambia tangu mimi niachane na wewe mpaka saa hii bado hiyo makovu bado niko nayo kwa moyo. Hata ukiangalia mwili yangu, yaani huwezi jua mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Yaani niko sijui nimebaki kama 128 MB. Eh?
Sasa nimekuuliza utashindia the same thing.
Nitashindia kwa sababu hiyo pesa sijui mahali ulipeleka na sijui chenye venye ulienda huko ni nini umepata, ni nini umeniletea hapa. What if nikuja hapa leo alafu jioni tena uanze kunipiga hapo, si utaniua wewe mtoto wa watu wewe.
Sina kupiga na reason.
Unanipiganga na reason gani? Eh? Hata mwanaume hata kama unamuweza nguvu, sio kumpiga kila siku, kumpiga kila siku, kumpiga kila siku vile ulikuwa umezoea kunipiga mimi. Eh? Ati mimi lazima mimi sikukupiga mpaka ulewe. Na usipolewa.
Sasa ni lazima ushout. Huwezi ongea polepole.
Eh? Sinaongea juu unajua niko na machungu. Hata Chantel ni vile tu siwezi kupiga. Kama ningekuwa na uwezo wa kukupiga, hata sasa ningekuwa nimesha kukapa kwa shingo wewe msichana wewe. Wewe msichana umenipitishia mambo wewe.
Mbona nilikuwa nakupiga unge nikaba?
Eh? Tena umeanza kuongea hivyo Chantel, serious. Umeanza kuongea Chantel. Unajua Chantel, wacha nikwambie.
Mbona unge nikaba hiyo time?
Wacha nikwambie kitu moja na hujaisikia. Chantel, ulining'oanga meno ya wisdom teeth. Ni vile siwezi kuonyesha juu inakuanga ya mwisho huko chini.
Si unionyeshe nione.
Eh?
Nionyeshe nione.
Uko na tochi umulike kwa mdomo uione.
Macho zangu ni torch.
Mtoto wewe, mtoto umempitishia mtoto wewe. Umenipitishia kwa hii mgongo, nikifunua hii mgongo hata watu wataweza shangaa hata kweli serious na survive nilikufa ama bado niko hai. Eh?
Okay, I'm sorry. Tunaongea ama tuongee?
Aya, hakuna kitu tunaweza ongea na wewe Chantel, serious. Kama tunaongea ni hii kujua kusema nikwambie tu ukweli serious, mimi siwezi rudiana na wewe Chantel. Siwezi rudiana na wewe Chantel.
Na mimi nataka turudiane.
Kurudiana na nani?
Si wewe Abel.
Ile kichapo yenye nimebaki hata sasa tena sitaki mwanamke. Unaona? Nataka kukaa miaka 60 years, nifikishe 5, nipate mtu nitasumbuana na yeye, alafu nikufe niondokee dunia.
Sasa utaoa ukiwa na 60 years.
Eh, iko sawa.
Are you out of your senses?
Kwa sababu nikioa nikiwa 60 years, mtu akinipiga, hiyo itakuwa laana, unapiga guka yako. Eh? Si ndio?
Who does that?
Ah, hii inafanyika, ni vile wewe hujui. Eh?
Okay, hiyo ni yako. Mi nataka turudiane.
Hakuna kurudiana wapi?
Mimi na wewe.
Hapo kuna wanaume wengi Chantel huko nje, watu wako na madoo, wako na magari, unaweza rudiana tu.
We ndio nataka.
Kwani huko mahali ulienda, huko haiangukia mtu.
We ndio nataka.
Uko kwa shida mtoto wa watu.
We ndio nataka.
Aki uko kwa shida. Mkutaka mimi nipitie ile mambo ambayo ulikuwa unanipitishia kila siku.
Yeah, we ndio nataka. Lazima tumalize hii mambo.
Ah, Chantel, hiyo sahau. Hiyo sahau Chantel.
Lazima tu tumalize.
Chantel, hiyo sahau.
Siwezi sahau, that's why nimekuita hapa.
Sasa ndio nimekwambia ukweli, yes, kukuja nimekuja, singekataa. Hata nilikuwa nakuja nikiogopa tena labda ninakuja kichapo ingine. Like
Naweza kuita in public place alafu nikupigie hapo.
kwani wewe hujaiona? Si hata hiyo ina happen daily. Eh?
Sifanyangi kitu kaa hiyo.
Yaani Chantel unaweza kumbuka hata unakumbuka hata mpaka fridge yenye tulikuwa tunatumia Chantel yote uliangusha chini mpaka sasa haina mlango. Eh?
I've changed. That's why nimekuja.
Yes, siku hizi hata nimeibadilisha sasa hata si fridge tena nasukumanga huko siku hizi manguo nikifua. Eh? Imekuwa kabati sasa.
Nimechange. That's why nimekuja tuongee Abel.
Eh? Ah, hakuna kuchange, umechange Chantel.
People talk.
Hakuna kuchange, umechange. Chantel nakwambia ulitoroka kwanza, ukitorokanga na hiyo 2K, 200K, ulikuwanga tena umeuza TV. Siku hizi nimetoboa ukuta ya nyumba na natumiaga kuona TV ya jirani. Hiyo ni aibu gani? Hiyo kitu ushaisikia lakini nakwambia leo.
Aki si uachane na hiyo story tuongee hii issue ishe.
Ah, hiyo inaniumiza Chantel.
I've said I'm sorry.
Inaniumiza Chantel. Tangu niachane na wewe hata kama niko na hiyo makovu lakini at least hata siku hizi navaa kiatu. Sikuwa navaa kiatu juu yako. Mwanaume anakuachia 300 kila siku, 300 kila siku. Naenda Thika kwa mjengo kila siku. Narudi, naenda kubembeleza watu tena kukula ndimu na pilipili. Nachoma mahindi mpaka saa 3. Wapi utapata mwanaume kama huyo? Eh? Wapi siku hizi nimejipanga, siku hizi nimejipanga kila kitu. Sina haja yako. Hata jirani yangu siku hizi amenunua gari. Eh?
Mbona hujanunua?
Sinajivunia kuona gari yake. Ni kama tu sasa si ni jirani yangu. Akiwa na gari ni kama tu pia mimi niko nayo. Eh? Chantel umeniumiza mtoto wa watu wewe.
Si tuongee hii story ishe tu start all over again.
Hata hakuna kitu kama hiyo Chantel. Hata ulete wazazi wako, hata ulete mjomba wako, hata ulete sijui nani wako Chantel. Kuongea kuniconvince mimi niingie box. Hapana. Labda ujaribu carton, lakini siwezi ingia kwa box yako tena.
Lazima tu tutoke hapa na wewe leo.
Kutoka hapa hapa Chantel, kutoka hapa mimi na wewe tumeandamana, utaleta katapila. Siwezi ng'oka.
Mi nakwambia tunarudiana leo.
Nitapiga nduru, unanikidnap na utaenda Kamiti.
Si tunarudiana leo.
Si ndio? Ukinikatalia mimi nitasema sikujui.
I'll say you are my husband.
Husband mgani?
Yes.
Yeah? Nani hapa anajua ati wewe ni bwana wangu kama isipokuwa Githurai? Huko ndio wanajua. Nakwambia ukinikatalia hapa tuende na wewe tuandamane na wewe. Napiga nduru, unashikwa na nitasema utakuwa una kidnap, unapelekwa Kamiti, unaozea huko. Utakula tabu,
We ongea tu lakini tunarudiana leo.
hakuna kurudiana na wewe. Mimi siwezi rudiana na mtu kama wewe. Wewe mtoto umeniumiza, umenivunja moyo kila wewe. Usiongee hivyo. Hata kama ningekuwa na uwezo, ningekuwa hata nishakukaba wewe.
Tunarudiana leo, Abel.
Hakuna kurudiana na wewe Chantel.
Nimechange.
Hakuna kuchange.
I'm not the Chantel ulikuwa unajua.
What shows kwamba umechange Chantel wewe? What Chantel mwenye najua? Chantel mwenye najua.
Unaweza niangalia tu na ujue nimechange.
Chantel mwenye alikuwa anapika mayai na avocado, alafu unanipakulia mimi avocado peke yake. Wewe. Wewe mtoto uko na roho ngumu wewe.
Nimebadilika.
Uko na roho ngumu.
Si tumalize tu hii maneno to make up.
Hakuna tumalize maneno gani? Hii maneno si ya kuisha.
Let the past be the past.
Hakuna mambo ya past be the past, hiyo ni yako.
Kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Lakini hiyo yako hata sio kurudia, sio kurudia kosa, sio kosa. Hiyo yako ilikuwa excess. Excess ili exceed ile kiwango ilikuwa inafaa. Chantel, mimi sikutaki. Serious, mimi sikutaki.
Okay, I can't force things.
Tena ukuje unibembeleze, tena nichukue tena niweke tena elfu zingine tena 200 tena uhepe nazo.
But najua utanitafuta.
Kwani hiyo ndio nitakuwa na hiyo ndio itakuwa sasa kazi yangu kwa hii dunia. Eh? Chantel, unafaa ujue ukikaa na mtu hapa Nairobi ni nini ilikuleta hapa Nairobi. Hapa Nairobi tulikuja kuomoka. Tulikuja kuomoka, tulikuja kubadilisha mchele ikuwe pilau, si ndio? Si eti tulikuja hapa kufurahisha mimi kufurahisha wewe. Unafaa uangalie nyuma nyumbani vile kunakaa. Eh?
Before uomoke lazima unifurahishe kwanza ndio uomoke.
Ati kwa mbona wewe usinifurahishe?
Yeah. Lazima unifurahishe, you are the man.
Chantel, ni nini utaniconvince ndio niingie box yako tena turudiane? How will you convince me? Eh?
Okay, wacha tuachane na hiyo story ishe, tuongee hii issue, turudiane, tuanze upya.
Tuanze zero na tulianza zero tukaomoka Chantel. Tena tena tuanze zero.
Nimekuambia nimechange.
Eh.
We can still patch things out.
Sasa sasa hii umekuja na agenda gani?
Si nataka turudiane, tuanze upya, tujijenge.
Kujijenga aje? Kama Chantel ulikuwa mtu ulikuwa unataka kujijenga, hiyo 200K yenye tulikuwa tumeweka hiyo. Hiyo ndio tungeanza kujenga. Sasa hizi labda kama unataka kujijenga ni kutafutie mtu mwenye anauza simiti.
Mi nataka tu wewe.
Akuuzie simiti.
Nataka wewe tuongee, tusahau yaliyopita, tuanze upya.
Na nani?
Mimi na wewe.
Nakwambia saa hii mimi nakwambia saa hii mambo ya mwanamke kukaa na yeye tena hiyo sahau. Nimeweka kitu inaitwa full stop.
Unaweza sema hivyo bado, but you still need me.
How?
I know you still need me.
Na sasa nikae na wewe tena tusaidiane na nini? Na ile mambo
Si tutasaidiana venye tulikuwa tunasaidiana.
tulikuwa tunasaidiana ama mimi ndio nilikuwa napitia?
Hata kama ulikuwa unapitia, saa hii vitu zimebadilika.
Mpaka siku hizi hata mpaka siku hizi nikipita kwa nikitoka nikiingia kwa nyumba, nikipita kwa plot, wamama wanaanza kuongea ndiye yako kama jamaa kenye kalikuwa kaniekelewa kichapo.
Achana na mambo ya watu. Achana na mambo ya watu.
Eh?
Tunaweza ongea.
Yaani mwanaume unanizalisha, ulikuwa unanipiga mtoto wa wenyewe, mtoto mdogo wa wenyewe
Okay.
yaani mimi nilikuwa mtoto wako Chantel, serious.
Tunaweza ongea. Si nimekuambia tuachane na hiyo story ishe.
Ai. Ah.
Tukianza kurudisha, tutarudia hiyo the same story tu.
Ndio nimekwambia labda kwingine, labda kama tutaoana tena tungoje mbinguni. Lakini hapa kwa planet Earth hapa hapana.
Ah, ni hapa tu, ni hapa tu. Hakuna cha mbinguni.
Labda huko utaogopa juu Mungu atakuwa anakuona, atakuwa anakuona eye to eye.
Hata hapa bado Mungu anatuona.
Yesu anatuona, lakini labda anatuona, lakini si vile tutakuanga huko mbinguni. Unajua huko mbinguni unaweza ogopa kidogo.
Naogopa nini?
Unaweza ogopa kidogo juu umeona
Hakuna kitu naogopa juu bado hapa anatuona. Sasa ni wewe uamue, tunaongea hii issue ishe.
Yesu anatuona, lakini hii hapa ni kwa dunia.
Tunaongea hii issue ishe, turudiane.
Chantel, hapana. Jaribu kwingine.
Watu uko sana.
Jaribu kwingine.
Watu uko sana.
Chantel, maisha imekata. Upande wangu mimi kukaa na wewe hapa Nairobi kumeshindikana.
Watu hubeba hata millions wanaenda, but they still patch things out.
Jaribu mtu mwingine hata huko Mombasa.
Sasa we sijui,
Okay, inategemea ni kiwango gani. Unajua kila mtu ako na pesa, lakini shida inakuanga hapo kwa kiwango. Labda ule aliibiwa milioni 2 na bwana yake alibaki na milioni 1. Lakini mimi wakati ulienda 200K nilibaki na shilingi 1 kwa mfuko. Na siku ningefanya nini?
sasa tuwachane na yaliyopita.
Hakuna cha kurudia. Nimekwambia kama unataka tu tuanzie hapo kwa kuongea, ungeniekelea hapa zangu msichana. Hapa 200K.
Si tumemaliza hiyo story.
Ungeweka hapa tuongee. Hiyo pesa ilikuwa imewekwa, ilikuwa ya project, eh?
Nikasema I'm sorry.
Ati you are sorry.
Yeah, I'm sorry.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza vile unaongea hivi, tena unajua wewe umelewa wewe.
Umekunywa.
Mi niko sober.
Ah, umekunywa. Mimi nakujua.
Nimekunywa. Umesikia nikinuka pombe?
Mimi nakujua umekunywa wewe. Si nimekaa na wewe kwani mbona nisi?
Sasa naweza kuita hapa kama nimekunywa?
Na si unaweza kuwa umeonja ndio sasa uropokwe.
Kichwa, akili yangu inafanya kazi. How?
Eh?
How? Niliacha pombe kitambo.
Atuliacha pombe.
Yeah, niliacha pombe.
Wewe uache pombe wewe.
Eh, niliacha.
Guy, wewe uache pombe wewe.
Niliacha pombe venye tuliachana.
Ah, Chantel, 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 Chantel. Labda hiyo ukiacha pombe mimi nitalala niote tena kwa hiyo ndoto tena, nilale niote tu kwa hiyo ndoto tena. Aki walai.
Ndio sasa naona ukienda kuota. Juu niliacha na uamini.
Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo.
Sa tumemaliza hiyo kesi, turudiane.
Hakuna kitu kama hiyo Chantel. Jaribu kwingine.
Si tunaenda home wote?
Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza hata mimi nikitoka hapa nje. Eh? Natoroka, nitatoroka hata ile nidandie gari lakini siwezi enda na wewe.
Nitakufuata tu hata uende wapi.
Niende na wewe wapi?
Tunaenda na wewe home.
Wapi? Kichapo ile kichapo ulikuwa unanipea tena nianze kurudia. Nianze kurudia. Sasa nataka kurecover. Hata sasa unaona vile mwili yangu iliharibika. Nataka kurecover, nataka kukaa chini kusettle kabisa, kujua maisha yangu, kupanga.
Mwili yako iko tu sawa venye ilikuwa.
Mambo ingine tena ya wanawake nimeweka X, ile X kubwa sana.
But I'm still yours.
Ah, nani?
Me.
Hapana, labda Abel ni wengi kwa hii dunia. Unaweza tafuta Abel mwingine huko huko whatever, umpate huko.
Ni wewe tu Abel wewe, si Abel mwingine.
Ah, mimi
Ingekuwa Abel mwingine singekuita hapa leo.
hapana, serious, mimi siwezi rudiana na wewe tena. Nikikataa nimekataa.
Tunarudiana tu.
Nimeweka full stop kubwa na nimekataa Chantel. Please leave me alone. Unaona? Wacha mimi nibembeleze watu kukula ndimu kila siku, hiyo ndio kazi yangu.
Ama unataka nifanye nini ndio ukubali turudiane?
Eh?
Unataka nifanye nini ndio ukubali turudiane?
Hakuna kitu nataka ufanye. Si wewe hiyo kitu wewe unafanya, si utumie kutuconvince mtu mwingine huko nje mwanze maisha. Eh?
Si wewe ndio nataka.
Wanaume ni wengi.
Mi sitaki mwanaume mwingine.
Sasa umewajaribu, umeonja, sasa ukaona labda hawa add value tena urudiane tu na mimi kinyangarika.
We Abel tu ndio nataka.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo Chantel. Jaribu kwingine. Hivyo tu ndio mimi naweza kuambia. Jaribu kwingine.
Na mi sitoki hapa bila wewe.
Hakuna. Tena uning'oe meno ingine ya pili. Ah, hiyo ni sahau. Hiyo sahau. Hiyo sahau kabisa. Hiyo sahau kabisa. Na ukinitoa macho sisi sasa tukiendelea na wewe unitoe macho. Unitoe macho nitakuwa nachoma aje mahindi tena. Nitaanza kuomba vitu. Si nitaanza kuomba. Si nitaanza kuomba msaada kwa watu.
Sasa unaomba msaada ya nini?
Si ndio kwa sababu sasa nimeshakuwa kilema.
Juu nimekwambia nimebadilika uamini.
Umebadilika how? Nini inaonyesha? Ni wewe ni Chantel, Chantel tu wewe.
Unaweza niangalia tu na ujue nimebadilika.
Kama kwanza kama ungekuwa umebadilika kwanza, ungekuwa umelewa sasa hivi uko hivi.
The more tutakaa na wewe, the more utaona nimebadilika.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo mambo ambayo nimepitia kwako Chantel, hakuna mwanaume mwingine anaweza vumilia hapa. Labda huyo mwanaume anaweza vumilia hiyo mambo yako mbinguni huko mbinguni. Jaribu mbinguni tena. Hapa duniani hapana. Kwangu sahau. Jaribu mwingine akina Kevo, akina Brayo, whatever wako huko nje.
Sitaki akina Kevo, nataka tu Abel.
Ukuta si hao ndio utawezana nao.
Abel ndio tunawezana na yeye.
Mimi siwezani, hao ndio utawezana nao.
Wewe ndio tunawezana.
Hakuna.
Upende usipende.
Hata nipende nisipende, hiyo ni yako. Unajua hiyo ni maoni yako unatoa. La pia mimi ni maoni yangu natoa. Lakini hii yangu iko fahamu. Na nimebakia tu hapo.
Yangu ndio iko firm.
Nimebakia tu hapo.
Unajidanganya tu juu bado najua unanitaka pia wewe.
Ati nakutaka.
Eh.
Mimi ningekuwa kutaka Chantel, mimi ningekufuatilia. Sikukufuatilia. Nani si nilikublock mpaka tena sijui ulifanya aje tena ndio ukanipata. Eh?
Ulini block na ulikuwa unanifuatilia unakuja hadi kwa fence yetu.
Hivyo unaongea juu tuko hapa, unaongea lakini mimi mwenyewe ndio najua, wewe mwenyewe ndio unajua sikuwa nakufuatilia. Eh? Huko kwenu ningekuja huko madogi huko dogi zinakuanga huko kwenu unaweza pita hapo kama wewe ni mgeni.
Mbona ulikuwa unatumana?
Eh?
Mbona ulikuwa unatumana?
Nilitumana nani? Wewe ndio ulikuwa unatumana mpaka kuna siku ulikuja. Kuna siku nilisikia ulikuja, ulikaa kwa plot mpaka saa ngapi? Mpaka saa 6 usiku na nilichanuka.
Mbona ulijificha? Mbona ulijificha?
Nilienda kwa beshte yangu na tukakaa huko mpaka nikasema heri nikae huko hata wiki mzima bila kupata kitu, lakini wewe nisikuone tena. Eh, si ndio?
Lakini tunarudiana tu.
Hakuna cha kurudiana na wewe Chantel. Nimekwambia wanaume ni wengi, Abel ni wengi and whatever, hizo maneno, hiyo majina yote huko nje utatafutana tu nao.
Mi Abel najua ni mmoja.
Nani?
Si ni wewe, nani mwingine?
Ati Abel.
Eh.
Ya Abel sasa si huyu Abel wa kitambo, huyu ni Abel mwingine sasa. Eh?
Najua ni wewe tu.
Huyu ni Abel sasa anataka kuomoka, unaona?
Hata ukuwa umeomoka, you are mine.
Abel mwenye anataka kuomoka sasa, si ule mwenye ulikuwa unambeba ufala ule. Eh? Hai, wewe mwanamke wewe umenipitishia wewe maneno wewe. Wewe, ai. Wewe, eh?
Sasa umeamua aje?
Kitu nimeamua Chantel, move on with your life, I move on with my life. Si ndio?
But najua bado utanitafuta tu.
Kwa hii dunia
Hata nikitoka hapa najua utakuja kwa fence yetu.
hakuna haja ya kutafutiana na wewe, si ndio?
Najua utakuja.
Tukikutana kwa njia ninagotea, unanigotea, kila mtu anaenda shughuli zake. Si ndio? Ni hivyo tu.
Mimi nakukataza na kukataza na kukataza kabisa.
Na sasa ukikuja kunitafuta utakuwa unakuja kunitafutia nini?
Mimi nakuambia Chantel, communication yangu na wewe hakuna mahali inakuanga.
Juu nimekuita umekataa to patch things.
Sijui ni kukuja labda mimi nilikuwa nadhani labda umeniletea do zangu. Hiyo ndio kitu nilikuwa nafikiria kwa akili. Sikuwa najua unakuja kunifanyia ati unakuja tena kuanza kuongea hapa hivi.
Na what if kama nimekuja tuongee turudiane alafu nikupee pesa yako?
Hakuna hiyo pesa ungekuwa nayo Chantel, juu unajua ile machungu niko nayo ungeniletea do.
Hakuna venye naweza beba hiyo pesa nikuje nayo.
Hakuna. Kwani last ukienda nayo ukiniibia ulibeba aje? Si uliweka kwa hizo mfuko zako?
Ndio nakwambia kuna venye naweza zibeba tena nikuje nazo. Sasa nimekuja tuongee, turudiane.
Mi kitu najua umetembea, umesota, sasa uko empty, uko timu empty kabisa. Hasa ni ile tu nataka nijaribu vile una convince tena ujisqueeze. Nakwambia no way. Utauma shida, jua itakuwakia msichana wa watu.
Sasa niko empty na nimekuja hapa tuongee.
Jua itakuwakia hizi vitu umeweka kwa kichwa hizi na bado msichana utanyoa paka na chupa. Shida itakukula, jua itakuwakia. Hey.
Sasa haturudiani.
Yeah? Nimekuambia ni no, no, no kwa singular na plural.
Tunarudiana.
Baki hapo ukiropokwa. Kwenda huko pumbavu wewe.
Tunarudi hata upende usipende na kufuata.
Hiyo meeting hapana. Kama mimi nilikuwa nadhani labda atanipea pesa yangu, lakini vile amesema hizi ni pesa hana, hapana, wacha ikae hivyo, mapenzi sitaki tena. Kama alining'oa meno, si atanivunja shingo. Ai, mimi sitaki.
Meeting imekuwa sijui niseme aje. Imekuwa poa but si poa sana. Although amekataa hatutarudiana but mi siwezi kubali tuachane hivyo. Lazima turudiane na yeye. Juu bado I still need him.